Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tuendelee na tafakari zetu za kila siku, dakika 3 za Kwaresma, siku ya tano. Siku ya tano tutafakari pamoja kwa ufupi kabisa toba ya ndani na si ya nje. Wewe na mimi tunahitaji toba ya ndani na siyo ya nje. Ndiyo maana hata Nabii Yoeli anasema kwamba turarue mioyo yetu, tusirarue mavazi yetu. Mtakatifu Bazili Mkuu alisema hivi na nukuu, usifunge kwa midomo tu, funga kwa moyo. Narudia, usifunge kwa midomo tu, funga kwa moyo. Na Yoeli sura ya 2 aya ya 13 inasema hivi, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu. Wapendwa katika Kristo, kufunga ni tendo la nje. Tunafunga chakula, tunafunga mambo ambayo pengine anasa hizi na kadhalika, lakini toba ni tukio au ni mchakato wa ndani kabisa wa ndani ya mioyo yetu. Tunaweza kuacha kula nyama au kutokula kabisa siku nzima, lakini tusiachane mfano na tabia ambayo labda maneno makali au labda chuki au fitina au kusengenya watu. Au tunaweza tukapunguza kula chakula, lakini tusipunguze kiburi mbele ya watu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Bazili Mkuu anatukumbusha kuwa Kwaresma siyo maonesho ya nje, bali ni mageuzi ya moyo. Mungu hatutazami kwa macho ya nje, bali hupima mizani ya ndani ya mioyo yetu ikoje. Wapendwa katika Kristo, hebu tuendelee kufanyia kazi hiki kitu tunachoita toba. Kwaresma ni mwaliko wa kufanya toba, kumrudia Mwenyezi Mungu na kubadilika. Tumwombe Mungu atusaidie katika hili. Funga ya kweli iwe ni ile inayomfanya jirani ajisikie salama karibu nasi. Mfano, kama tulikuwa na chuki naye, kama tulikuwa tumpendi Mwenyezi Mungu, tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo funga iliyo nzuri. Tumalizie kwa sala, lakini kabla ya sala, mwito leo. Hebu funga maneno mabaya au lawama ambazo unazitoa kwa watu au maneno mabaya unayoyafanya kwa watu, na umwombe Mungu akusaidie. Tuombe. Bwana, badilisha moyo wangu, badilisha tabia zangu, nikuelekee wewe zaidi katika maisha yangu siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule ya msingi na sekondari kama vile kalamu, daftari, vitabu vya mitaala mipya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Usihangaike kwenda sehemu nyingine tofauti na TMP Bookshop. Hawa ni wauzaji wa kongwe wa vitabu hapa manispaa ya Tabora. Aidha, ukifika TMP Bookshop utapata machapisho na vitabu kede wa kede vya dini ikiwemo Biblia, misale, rejista za kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na mahitaji yako. Duka la TMP Bookshop linafunguliwa kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 hadi saa 11 jioni na Jumamosi ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. TMP Bookshop tunapatikana karibu na kiwanja cha Chipukizi mkabala na Mea Hotel. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi wasiliana na Sister Zawadi kwa simu nambari 0754039465. Karibu TMP Bookshop.